Jogging katika wilaya yetu vimeshiriki, ikiwa ni mwanzo wa shamra shamra za kufikia hatima ya mashindano ambayo tulianza mwezi wa 8 na leo yanakwenda kuhitimishwa, yenye kauli mbiu inayozungumzia habari ya kushiriki uchaguzi mkuu wa 2025 kwa maendeleo yako. Kwa kila mmoja anahamasishwa kwa kauli mbiu hii, na tunajua michezo inakutanisha watu wengi, michezo inakutanisha vijana wengi, lakini michezo hii pia inao wale wanaoanza kupiga kura kwa mara ya kwanza ambao ndio wamefikisha miaka 18 wanakwenda kupiga kura kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunawahamasisha ya kwamba wasipoteze muda wao, kwa sababu nafasi hiyo haijirudii, ni kila baada ya miaka 5. Na kama wewe ni mpiga kura wa kwanza, unatakiwa mwaka huu uwe wa kwanza pia kufika katika kituo cha kupigia kura, uweze kupiga kura yako na kurudi nyumbani kusubiri matokeo. Uchaguzi wa mwaka huu ni wa kipekee sana, kwa sababu wote tunatambua Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio anakwenda kupigiwa kura kwa mara ya kwanza kama mgombea urais. Wote ni mashahidi ya kwamba 2021 alipoingia katika nafasi hiyo, aliingia si kwa kupigiwa kura, bali ni kwa ile tukio lilotokea ambalo wote tunalikumbuka mpaka leo. Lilikuwa ni tukio la majonzi ambalo tulimpoteza mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye alifariki tarehe 17 mwezi wa 3 2021. Baada ya siku mbili tu, tarehe 19 mwezi wa 3 2021, Dr. Samia Suluhu Hassan akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile ilikuwa ni kwa kikatiba, kwa maana katiba nchi yetu inasema hivyo. Rais akifariki akiwa madarakani, basi makamu wa rais anachukua nafasi ile. Kwa hiyo alichukua nafasi ile si kwa kupigiwa kura na si kwa mapenzi yake, bali ilikuwa ni kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Oktoba 2025 tunampigia kura kwa mara ya kwanza kama Watanzania, na kwa mara ya kwanza kama Watanzania tunakwenda kumpigia kura mwanamke. Mwanamke ameonyesha uwezo mkubwa, wote ni mashahidi. Tangu ameingia aliachiwa miradi ya kimkakati, watu wakasema hataweza, lakini mpaka leo miradi imekamilika, haijakamilika? Miradi imekamilika, haijakamilika? Ikiwemo daraja la JPM kule Kigongo Busisi, lakini mradi wa Mwalimu Nyerere kwenye bwawa kwa ajili ya umeme, lakini standard gauge Dar es Salaam Dodoma tayari imekamilika, Mwanza kwenda Isaka iko kwenye asilimia zaidi ya 65, meli ya MV Mwanza tayari kwa asilimia 98, wakati wowote inaanza kufanyiwa majaribio. Uwanja wa ndege unaendelea, na huu ni kati ya viwanja 12 ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuvikarabati na kuvijenga katika taifa hili. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Lakini huduma za jamii Mwanza tunajua mradi mkubwa wa maji kule kuchimba bilioni zaidi ya 71 zimelala pale. Sasa hivi wana Mwanza tunaendelea kuunganisha miundombinu ya maji ili maji yawafikie. Bado kuna chanzo cha Kabangaja, bado kuna urekebishaji wa Igombe kwenye chanzo cha maji. Maji yanakwenda kuwa mengi na ya kutosha, na hatutakuwa na shida pia. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Lakini tukumbuke usafirishaji hajasahau stendi ya Nyegezi, stendi ya Nyamhongolo ni stendi za mfano ambazo zinaangaliwa, ni stendi za mfano ambazo watu wanakuja kujifunza hapa. Lakini pia katika huduma ya biashara, soko kuu la Mwanza limekwisha, linaanza kazi. Soko la Kirumba mkandarasi yuko site, na barabara za kilomita 2.9 zinatengenezwa kwa lami, na barabara nyingine nyingi ambazo tayari wakandarasi wako site, ikiwemo ya Kabangaja, ya airport Kabangaja kwenda Nyanguge kilomita 46 wameanza na 10, lakini 30 ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunayo barabara ya Breweries kilomita 1 imejengwa tayari mita 500 wanaendelea. Tunayo barabara ya Mahakamani, tunayo barabara ya Busweru Mboga Mboga kwenda Nyamhongolo, Busweru Busenga kwenda Coca-Cola, lakini tunayo ya Buzuruga miti mirefu inajengwa, tunayo ya kule kwenye hospitali ya wilaya nayo inajengwa kwa kiwango cha lami. Mama Samia hoi! Hakuna eneo ambalo Mheshimiwa Rais hajagusa. Ukija kwenye elimu Ilemela, nadhani kuna shule mpya zaidi ya 7 ambazo zote hizo Zimejengwa kipindi hiki cha Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Hayo ni machache ambayo nimetaka kuyasema asubuhi hii, na hasa kwa kuwakumbusha vijana. Vijana wa Scout tunawapongeza sana kwa kushiriki pamoja na TSG, lakini tuna Wasafi, tuna watu wengine ambao tuko nao hapa wa Barada tuko nao na wenzetu tulikuwa nao, lakini wamekwenda Isamilo. Leo kuna zoezi la kupanda miti, ndio maana kumekuwa na uchache, lakini vikundi vilivyokuja EFM wako hapa, baadhi wengine wamejigawa, lakini lengo letu ni kusherehesha mashindano haya siku ya fainali, lakini tukiwakumbusha lengo hasa la mashindano haya kwa mwaka huu ni kuhamasisha kushiriki uchaguzi mkuu kwa maendeleo ya taifa letu, na tunasema Oktoba. Ujumbe wenu kwa vijana wa Scout, tunajua nyinyi hamjafikia muda wa kupiga kura, lakini tunaomba kila kukicha mkumbushe baba, mkumbushe mama, mwambie asisahau tarehe 29 tunakwenda kupiga kura kwa mara ya kwanza kumchagua rais mwanamke, lakini ni rais ambaye ameonyesha uwezo mkubwa. Lakini pia tunakwenda kuchagua wabunge wetu, na kwa wilaya yetu tunaye Kafiti William Kafiti, lakini tunao madiwani wetu wazuri 19 na madiwani wa viti maalum. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na uchaguzi mzuri wenye amani, lakini ushindi usiotiliwa shaka, ushindi usiotiliwa shaka. Ilemela mnajua 2020 tuliongoza. Nadhani katika wapiga kura waliopiga kura kwa wabunge wao, Ilemela tuliongoza nchi nzima. CCM oye! Tunatarajia hayo hayo yaonekane kwa mwaka huu.